Ambao hatuna guarantee hiyo, wala hatuna huruma, rehema iliyoelekezwa kwetu kwa viwango hivyo, ila hiyo iliyobaki tu ambayo Bwana Mtume alisema wanangu, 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 Mungu akamwambia basi nitawapunguzia. Hicho kiasi alichosema atapunguza ndicho hichi mnachoona watu wanapokufa wanakipitia. Ni watu nilioona wanakufa halafu mpaka ninasema huyu inawezekana hajafa, wachache sana.
La ilaha.
Kuna mmoja mridi mwenzetu alipokufa nilisema kabisa kwa kelele, kama kufa ndio hivi ya Rabbi, mimi siogopi. Nilisema kabisa kufa kama ikiwa ndio hivi, bwana mimi siogopi kufa.
Eh?
Wallahi wallahi. Alafu cha ajabu ni mwanamke sasa muridi huyo.
Ah, sio fanya vizuri.
Yaani mpaka dakika 5 kabla hajafariki anapiga stori za kawaida kabisa. Lakini anawaambia watu, jamani, muda wangu umefika. Mimi msione hivi tunaongea sekunde yoyote, mimi naondoka.
Allahu akbar.
Aisee, kile mwanamke ya Arabu. Allahu Akbar.
Jalla wa ala.
Hatujui wala ni ibada gani alofanya mfanya Mungu ampende hivyo.
Allah Allah ndio mjuzi shekhe.
Mungu ndo anajua.
Eh.
Unaona? Lakini kiukweli kwa jitihada ya ile kibinadamu tunaona huyu mwanamke amekaa kidini. Kwa kweli alikaa. Kwa sababu mumewe kuna siku walileta kesi pale kwangu. Sawa? Huyo mama ikifika saa 8 anachukua maji ya kwenye friji. Maji ya ile ya kwenye freezer ile.
Ni filiji. Mhm.
Akifika kule banani, sio sema watu wanaotakiwa kwa Mungu waswali usiku.
Naam.
Nyinyi mashehe mnasemaga tu msikitini. Amka uswali usiku. Mungu hapendi mtu anaosema vitu afanye. Anamtingisha yule bwana. Anambembeleza kweli. Amka basi mume wangu. Wewe si ndio shehe sasa, shehe gani analalaga tu hivi? Amka. Yule bwana hataki, sio? Si unajua usingizi.
Naam.
Nitaswali baadaye. Tuniache.
Alikuwa mkali.
Saa 8 saa 9 hii. Hiyo ni kuache saa ngapi? Sawa, basi uchukue yale maji kwenye friji yale. Si unajua yale utaamka tu mzee.
Lazima utamka. Eh.
Tu tena na maga mengi. Yule bwana, wewe nitakupiga. Ambia, unampiga mtu amekusaidia mheshimiwa. Sio vizuri. Kwa hiyo singejua hiyo siri yako. Kama hiyo kesi isingeletwa kwa hakimu. Hiyo siri yao singejua. Maana huo ni ugomvi unafanyika hapo ndani.
Nyumbani mwao.
Lakini yule bwana kaona inachosha. Akamgombeza, akamwambia haikuhusu sasa hivi nimeswali sikuswali haikuhusu, mshenzi mkubwa wewe. Kwani wewe ndio Mungu wangu? Unajua mtu anakasirika. Na nimeshakwambia siswali usiku sasa.
Ndio.
Siswali. Kwani mimi nakuabudu wewe? Unajua wanaume wakikasirika mpuzi mkubwa wewe.
Alikuwa mbovu.
Usinizoee kabisa. Tena usiniletee mazoea. Mimi sio mtu wa kuletewa mazoea. Mimi ni hatari. Unajua mikwala. Kapiga mikwala. Asubuhi kaamka amenuna. Amenuna sasa, ina maana hataki kumsemesha mkewe, ndio kilichomleta hapo kwa mama. Sasa bwana, jamaa yako amenikasirikia, kila nikimsemesha hataki, nimemwekea chai anakataa. Hebu muite tu kwamba ninaenda kwa khalifa, naomba. Akasema hapa, nikamwambia unaona, umeniingiza kwenye balaa sasa. Nikimwita nikamuuliza, akanambia kwani huyu mwanamke ni nani yako? Ninajibuje? Yule mama kalia pale, nikamwambia sasa nenda kamwambie mumeo nimetoka kwa khalifa, samahani nimetoka bila kukuaga, nimekushtaki, mwambie. Halafu mwambie ninamuomba aje. Kweli kakubali kaja. Lakini njiani hapo matajiri wana gari, kwa hiyo kwenye gari pale kila mtu wamefika pale, unaona kabisa huyu mtu hayuko sawa. Khalifa, salamu alaykum. Alaykum salam. Bwana wewe ndio unakataa kuswali usiku. Wewe ndio unakataa kuswali usiku mpaka ukiamshwa uswali usiku unamwaga razi. Kisha nichongea, nikamwambia sio kisha kuchongea, akasema mwanamke wa Kiislamu, mimi naomba Mungu anijalie mwanamke aina hii. Sasa kama wewe anakuuzi rafiki yangu, huwezi jua dua yangu Mungu atakubali saa ngapi. Chunga sana wanawake namna hii, sio wengi.
Duniani hapa we kuwa makini. Akanielewa. Nikamwambia kwa hiyo unachochukia ni mke wako kukuamsha uswali? Akasema mwalimu, mwanamke usiku kitandani haonekani. Yeye ukiamka saa 8 anaswali, saa 10 anaswali. Sasa ina maana pale ndani nimemleta aswali tu. Unasema kweli? Unasema kweli? Hey! Nikamwambia mama, sema kweli, Mungu ashuhudie. Huyu bwana anasema ina maana wewe hukai naye kitandani. Arusha hii ni baridi. Nyinyi ndo mablanketi yetu mjue. Sawa? Usije ukakuta ugomvi wenu ni huo, huyu jamaa anakosa blanketi lake. Akasema mwalimu, ninaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, lete msahafu nishike. Akashika. Wallahi wa billahi wa tallahi, sifanyagi hivyo mpaka nimwambie. Eh bwana, nataka ni tawadhe sasa. Unanihitaji? Namuuliza kabisa. Unanihitaji? Akinambia haina shida kama unasali sali. Namwambia sawa, basi muda wowote ukinikumbuka utanijulisha. Mwalimu, si ndio mlivyotufundisha? Nikamwambia hivyo ni sawa. Eh bwana wewe, hili jambo limekuwa hivyo. Akasema kwa Kiarabu. Ama dhalika fakadikana. Anajua Kiarabu. Ama hilo unalosema limekuwa. Nikamwambia sasa mnafiki nani hapa? Wewe unajaribu kumsingizia mkeo mpaka maneno ambayo hayamuhusu, kisa tu hutaki akuamshe uswali. Nikamwambia mama ikiwa huu ndio utaratibu wako gandisha maji zaidi. Gandisha maji sasa, uchukue vipande vya barafu kabisa umfutie. Amke aswali kama hataki. Kuna watu wanapiga dua pembeni huko. Hatukuonana tena wala ule urafiki wetu ulipata shida sana mpaka wakati mdada yule anaumwa, aliumwa kidogo, ndo akaona mwalimu bwana, shemeji yako anaumwa, mfanyie dua kidogo. Nikamwambia sawa. Nikafika kule kweli nikamkuta hawezi kusimama, anaswali kakaa chini. Amesema hivi, akasema naumwa. Lakini sikiliza habari ya mtu ambaye Mungu anamjua na yeye anamjua Mungu. Huyo mama unajua kaniambiaje? Mwalimu, wewe unajua kutafsiri ndoto, hebu naomba nisaidie kitu kimoja. Nimeota ndoto kwa kweli imenitia nani ushawishi. Nini? Akasema nimeota kuna makaburi pale kwetu Arusha, kuna makaburi ya serikali ya miaka mingi sana. Kwa hiyo watu walizikwa we mpaka serikali ikasema sasa basi watu wasizikwe tena hapa. Pakawekwa kibanda na askari kuzuia watu wasizikwe, pamejaa, tukaelekezwa kuzikana sehemu nyingine. Yule mama ananiambia hapo mahala ameota usiku yuko pale, lakini katikati ya yale makaburi pana nyumba moja ya fahari. Anasema hata kuisimulia siwezi, yani macho yangu yameishia kuona, lakini kamera ya akili kurekodi imeshindikana. Ile nyumba ni nzuri kupita kiasi mpaka hata jinsi ya kusimulia siwezi. Nikamuona bibi kajivisha nguo nyeupe, akaniambia mwanangu, hongera yako, kuanzia kesho kutwa mida ya saa 10 usiku mpaka 10:30